Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku mkaguzi wa migodi na baruti kutoka ofisi ya madini mkazi mkoa wa Geita akielezea sababu za wachimbaji hao kufukiwa na kifusi.
Kwanza tu vitendo vya kuvamia vamia katika maeneo ya mtu ambaye ana leseni si vizuri, ni ukiukwaji wa kanuni na taratibu, lakini na zile sheria zinazo ratibu umiliki na uhalali wa mtu kukaa na kufanya shughuli zake za kiuchumi pale. Kwa hiyo hawa kwanza wanakiuka tu taratibu hizi, na kwa namna nyingine ni wahalifu kama wahalifu wengine.
Hali ya usalama katika eneo husika lililopatikana ajali, yani kwa lugha ya kienyeji tunaita maduara, alikuwa zuri sana kwa sababu duara lilikuwa halina support ya kutosha kwa mantiki ya support za kiusalama, lakini pia kulikuwa hakuna ufuataji wa kanuni za usalama wakati wa uchimbaji. Kwa hiyo naona hii ndio ilipelekea ajali kutokea na huyo mtu kufunikwa na kifusi na kusababisha mauti.
Zoezi la uokoaji limemalizika kwa kuwatoa watu wote wanne waliodaiwa kufukiwa na kifusi, zoezi ambalo lilishirikisha wachimbaji wadogo na jeshi la zimamoto na uokoaji.
Katika hiyo idadi ya watu wanne, watatu walikuwa ni majeruhi ambao wamekimbizwa hospitali ya mkoa wa Geita na mtu mmoja alikuwa tayari ameshapoteza maisha.
Utaratibu tuliofuata, tulikuwa na ponchi, koleo pamoja na moko. Tukatoa mtu wa kwanza, mtu wa pili nikamtoa mimi, mtu wa tatu tukamfukua fukua, baadaye tukawa tumefanyaje? Tukamfikia, tukamtoa.
Hiyo duara ilikuwa inafanya kazi, ila nilikuwa tunajua kwamba ilikuwa imesimama, na watu waliokuwa wameingiamo walikuwa wameingiamo kinyamela, ila sasa wakawa wanapiga zile nguzo zilizokuwa zimeachwa. Sasa kulingana walivyokuwa wanazipiga zile nguzo zilizokuwa zimeachwa, sasa lile liardhi likatitia, maki halina uwezo wa kufanyaje, wa kujishikilia lenyewe, maki limekaa kwa wepesi wepesi.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.